Mkate wa uzima. Mkate wa uzima.
Yes.
Shetani akiona umekazia mahala na anakaribia kuondoka, mbinu yake ya pili atakayoitumia ni kuibua tatizo lingine ili uache kushughulika na unachoshughulika nacho, uanze kushughulika na kuambia hivi, ukitaka kumuini adui yako usipigane na matokeo, pigana na chanzo cha matatizo,
Yes. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Oh. Hapana. Ay. Hey.
pigana na kiini cha matatizo.
Amen.
Ukitaka kumshinda adui usibabaishwe na matokeo.
Ndio. Hapana.
Hakuani toka nimeanza maombi kwa kweli vita imeongezeka. Hakuna vita.
Usibabaishwe. Usibabaishwe.
Kile pale pale ulipokamata endelea kukamata pale pale,
Pale pale.
na usihame madhabahu.
Hapana.
Ndio maana unashangaa vita inaongezeka unapokuwa kwenye madhabahu.
Ndio.
Una watu wanakuchukia bila sababu.
Hey.
Viongozi wanafanya, wengine wanafanya na wewe vita bila sababu, wanakutumishia misuli tu.
Ndio. Ndio.
Unajiuliza, jamani, kulikoni? Ujue adui tayari ameshaona ya kwamba sasa anafungasha virago, lazima abadilishe matukio na lazima angalie, haangalie ni nani, atatumia yoyote ili mradi uluzi focus.
Kulikoni? Tayari. Ndio. Hey. Ndio. Ehe.
Uache kufanya unachofanya ili udili na matokeo.
Ndio.
Kataa kudili na matokeo ya vita yako, dili na ngome ya vita yako, dili na adui yako mwenyewe.
Nakataa. Nakataa. Ay. Ehe.
Usipambane tu na matokeo, pambana na adui yule umeshamjua, dili naye.
Yes.
Hata akibadilisha mapigo, kamatia pale pale.
Pale pale.
Inawezekana jiwe la kusagia limeshawekwa shingoni, wewe bana shingo akose pumzi, bana shingo akate moto.
Ndio. Ay. Ndio.
Usihangaike na matokeo, usihangaike na mabadiliko.
Eh. Ndio.
Na ukiona vita inaongezeka, ujue umekaribia kushinda, umekaribia kupata.
Ehe. Tayari.
Shetani anafurukuta furukuta, anasema labda niguse huku, ataachia, labda niseme hivi, labda nimuinue mjomba, lazima niende kwa shangazi, labda nimtumie mume wake atabadilika.
Ehe. Eh. Eh. Ehe. Ndio. Ehe.
Nakwambia tumia shangazi wala mjomba, hatubadiliki, tumedhamiria kukumaliza.
Vyovyote.
Na ni lazima mchezo umalizike.
Aya.
Ruka juu, sema lazima amalizike mtu.
Ehe. Lazima mali. Aya.
Tumalize au tuache hivyo hivyo?
Ah, tumalize.
Ruka juu, sema lazima amalizike mtu.
Lazima amalizike mtu.
Na mimi naagiza kwa mafuta Yesu aliyonipa, yoyote ambaye aliyeinuliwa kushindana na wewe, haijalishi anabadilisha mazingira kwa kiwango gani, mwanangu kaza buti, na mimi niko pamoja na wewe, na mimi niko nyuma yako.
Ndio. Yoyote. Ndio. Yes. Nakaza. Amen.
Ni lazima tuchukue kombe, ni lazima tuchukue ushindi, ni lazima tufaulu.
Ndio. Lazima. Lazima.
Ruka juu, sema ushindi ni lazima.
Tangazo. Ushindi. Ayat ayayayayayayaya.
Hey!
Hey, hey, hey.
Piga sauti, sema ushindi ni lazima.
Ushindi ni lazima.
Usikatishwe tamaa na matukio mabaya, usikatishe tamaa na hali mbaya, usikatishe tamaa na vita kuongezeka.
Ndio. Ndio. Hey.
Ukiona vita inaongezeka, na wewe ongeza bidii, ongeza silaha.
Ndio. Ehe.
Kama nguvu zinakuishia, mwambie Yesu, niongezee nguvu, ninajua ushindi uko hapa mwishoni.
Yesu. Ndio.
Sitakatishwa tamaa na kuongezeka kwa vita, kuongezeka kwa matukio mabaya.
Ndio. Yes. Ndio.
Yesu, niongezee nguvu nimalize mchezo.
Niongeze Bwana, ongeza Bwana. Chapa, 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 chapa. Hey. Yes.
Wakikwambia uko ngomeni ulikokwenda ndio sababu ya umaskini, ndio sababu ya ufukara, waambie sisi hatudili na matokeo, tunadili na kiini na tunamjua aliyeshikilia lazima aachie.
Ndio. Yes. Lazima pale pale, vile vile, lazima.
Tunapiga pale pale tunashughulika naye vile vile, lazima aachie. Hata wakibadilika wakiwa Wasamaria wema, adui ni adui tu, adui ni adui tu, hawezi kubadilika.
Lazima apigwe, apigwe.
Na wewe endelea kukaza buti, endelea kukaza, ujue amekaribia kukata moto, na lazima akate moto, atume wajumbe wake wote.
Ndio. Ndio. Ehe. Wote.
Wanajifanya wanakuonea huruma, wanajifanya wanakushauri, kumbe ni wale wale wanatafuta unyanyue mguu.
Ndio. Wale wale
Ruka juu, sema nyanyue mguu hapa mtu, sema aondoki mtu hapa, wembe ni ule ule mpaka wakate nini?
anyanyui mguu hapa mtu, haondoki mtu hapa, ule ule moto, wachinjwe wasichinjwe,
Wachinjwe.
chapa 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 chapa.
Hey!
Hey. Hey.
Adui ni adui tu, hajawahi kuwa malaika.
Ndio. Hey.
Ana mbinu tu za kivita.
Ndio.
Akiona umekazana na hivi karibuni unaenda kumalizana naye, ni masaa yamebaki, ni siku zimebaki, ni muda mchache umebaki, unamalizana naye, atajigeuza kuwa malaika wa nuru.
Ndio. Ndio. Hey. Ndio. Yes. Ehe.
Wanakuja kukwambia ungeacha uko ngomeni, ungeacha kwenda, labda ndoa itatulia, labda biashara itakaa vizuri, labda upepo.
Wewe achi mtu, achi mtu,
Waambie siachi hapo nilipokamata, takamata hapo.
siachi. Aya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 , achi mtu. Yes. Yes.
Mtesi ni mtesi tu,
Hey. Yes.
hawezi kubadilika kuwa rafiki yako.
Hawezi.
Ukiona anabadilika kwa kutia huruma na kukusemesha mambo mazuri, uwe na uhakika anatafuta njia nyepesi ya kukumaliza,
Ehe. Kabisa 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 kabisa.
kwa sababu njia ya kombora kwa kombora imeshamzidi kete.
Ndio.
Sasa anakuwa mpole ili uweke silaha chini.
Ayayayayayaya. Ehe.
Na kwambia wanangu, usirudishe silaha chini, wamenikoroga, lazima walindwe.
Ayayayayaya. Aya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 . Tangazo, tangazo, tangazo. Yes.
Washughulikiwe ama wabaki hivyo hivyo.
Washughulikiwe.
Na hata wakiwasha moto hapa, ukaona kuna watumishi wananikazia misuli, ukaona watu wanakukufanyia vituko, wewe mwambie siondoki hapa,
Ndio. Vituko. Ay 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 ay.
kwa sababu siku zote hakuna jambo zuri linalopatikana kwa wepesi.
Hakuna.
Kama kuna jambo zuri umekuwa ukilipigania kimaombi hapa, simama mpaka tone la mwisho, kwa sababu ushindi hauko mwanzoni, ushindi hauko katikati, ushindi uko mwishoni.
Ndio. Siondoki. Yes. Ndio.
Mungu anasubiria mwishoni, atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka, atakayesimama mpaka mwisho ndiye atakayepasua.
Yes. Ndio. Hatuondoki. Yes. Ndio.
Pokea nguvu za kwenda mpaka mwisho.
Napokea.
Pokea neema ya kwenda mpaka mwisho.
Napokea.
Ushindi ni dakika 90.
Ndio. Yes.
Mwanangu, hata mtu amekufunga huko kwenye mpira, umefungwa goli la kwanza, la pili, la tatu, usivunjike moyo.
Ndio. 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 Amen.
Matokeo yanaweza kubadilikia kwenye dakika 90,
Oh, tangazo.
kwa sababu kuna watu wana tabia ya kuridhika na matokeo.
Ndio. Yes.
Wakiona wameshafunga tano, wanasema hawa hawatuwezi tena.
Hey. Hey.
Wanabadilisha na wachezaji, wanawatoa wale wachezaji wazuri.
Hey.
Na wewe wakati huo ndio wa kuongeza bidii, kwa sababu unaweza kupiga mabao ya haraka haraka ukafuta aibu na ukamaliza kwa ushindi.
Ndio. Yes. Yes.
Na kutabiria kumaliza kwa ushindi mwanangu.
Yes. Napokea.
Pokea baraka Za mwisho.
Napokea.
Nasema upokee ushindi mwishoni.
Amina.
Upate matokeo mwishoni.
Amen.
Upate mpenyo mwishoni.
Amina.
Usirudishe silaha chini.
Yes.
Nenda nao mpaka mwisho.
Ehe.
Shujaa ni yule ambaye hakubaliki kushindwa mpaka mwisho.
Ndio. Yes.
Na mtu dhaifu ni yule anayepigwa, anaishia mchezo katikati, asema kapigwa raundi ya kwanza, mchezo umeisha.
Ndio. Hey.
Manake ukipambana hata kama umeshindwa mpaka raundi ya mwisho.
Ndio. Hey.
Nataka nikwambie kuna mtu anaitwa Alpha and Omega, aliyekupa uhakika wa kuanza mchezo anatokea mwishoni.
Aya. Wewe. Hey. Ehe.
Kama vita yako umemshirikisha Yesu, nakwambia wanakupiga, wacha wapige.
Hey. Ndio.
Mwishoni kuna mtu atakuja kuonekana dakika mwisho.
Amen. Yes. Hey. Hey. Haondoki mtu hapa. Yes.
Kama ni amina, sema amina ya kushiba na Yesu akusikie.
Amen.
Pokea matokeo mwishoni mwana.
Napokea Baba.
Usikatishe tamaa.
Amina. Yes.
Wana wa manabii wanayo nia njema ya kutanua mahali pa hema yao.
Amen.
Ni nyumba ya Mungu anajenga.
Ndio.
Lakini shoka, chuma kikazama majini.
Shoka,
Elisha sema niambie kilikozamia.
Wapi?
Biblia inasema akakata fimbo.
Ndio.
Fimbo ni nani?
Hey.
Ni Yesu Kristo mwenyewe.
Ho.
Kiboko ya wachawi, kiboko ya waganga, kiboko ya umaskini, kiboko ya ufukara, kiboko ya mizimu, kiboko ya mashetani, kiboko ya mapepo.
Wachapwe, watandikwe, watandikwe, tandika, Ndio. Yes. Chapa chapa.
Namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu.
Hey. Anakuja,
Fimbo inyota inatoka katika Yakobo, na fimbo itakayovunja vunja pembe za Moabu
inakuja zote. Yes.
Fimbo ni utawala wa Yesu Kristo. Yakobo anawabariki watoto wake, anamwambia Yuda, fimbo haitatoka katika nyumba yako.
Ehe. Amen.
Fimbo ya enzi
Yes.
ni ufalme, utawala, na Yesu Kristo ndio mfalme wa utukufu.
Amina. Amen. Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Akakata fimbo akaitupa kwenye nini?
Kwenye maji.
Kwenye maji.
Yes.
Akayatibua.
Ho!
Maji ni kama yalikuwa yametulia, yamemeza shoka, alafu yametulia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna watu wamemeza kipawa chako alafu wametulia.
Ndio.
Wanatumia nyota yako alafu wametulia.
Hey!
Leo tunakwenda kutibua maji.
Leo.
Chochote kilichotulia kitakuja juu katika jina la Yesu Kristo.
Chochote
Sema amina, haleluya.
Amina, haleluya. Hey.
Shoka kimezama, alafu maji yametulia, kama vile hamna kitu.
Yametulia, yametulia. Yes.
Katika maandiko matakatifu, maji yanatafsiriwa kama watu.
Amen. Watu. Yes.
Ndio maana katika unabii ukiona maji ndotoni yanatibuka, ujue nafsi za watu zitatibuliwa.
Amen.
Na zitakuona, zitakusikia vibaya.
Vibaya. Yes. Yes.
Hakuna atakayekupa maji. Hakuna atakayeweza kuondoa kiu ya maisha.
Amina.
Ufunuo sura ile ya 17 na mstari wa 15 pale.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 17 na mstari
Najua ni andiko unalijua, lakini muhimu ni kukumbushe zaidi. Yes.
Amen.
Tusome.
Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ehe.
Kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona
Akaniambia, yale maji uliyoyaona,
hapo aketipo yule kahaba,
pale anapoketi yule kahaba,
ni jamaa na makutano,
ni jamaa na makutano,
na mataifa na lugha.
na mataifa na lugha.
Yes.
Hayo maji uliyoyaona, Sema amen.
Yes. Amen.
Ni jamaa, ni watu, ni ukoo, makutano ya watu na lugha.
Watu, watu. Amen. Yes. Amen.
Sema amina.
Amina.
Ni watu.
Yes.
Yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba katika Samaria, kisima cha Samaria.
Amen. Yes.
Yesu alienda kuokoa kwenye shamba la Yakobo, alienda pale akatuma wanafunzi kwenda kununua chakula.
Amen. Amina. Yes.
Pale alikuwa anamsubiria mwanamke kahaba, mwanamke wa Samaria.
Amina.
Na maji haya ya kisima yalikuwa yametulia, na kisima ni kirefu.
Yes. Amen. Amina.
Kuyachota kwanza lazima upate mtu mwenyeji wa kukusaidia.
Amen.
Na mwanamke huyo anamwambia Yesu, kisima ni kirefu na huna cha kutokea, utapataje?
Kirefu. Hapo.
Hayakuwa maji ya kawaida.
Ndio.
Huyu mwanamke ndiye aliyekuwa ametanda kwenye yale maji, ameshikilia Waisraeli wale mitume 12 kwenye yale maji, na Wasamaria wote walikuwa wamemezwa ndani ya yale maji.
Amina. Yes.
Unaona tu sehemu kuna mto, kuna bwawa, kumbe zindiko la hilo eneo, kuna ziwa, kuna bahari, kumbe ngome ya hilo eneo iko kwenye maji,
Amen. Yes. Amina. Hapo hapo. Yes. Yes. Yes.
iko kwenye maji.
Amina.
Ndio maana mtu ambaye aitwaye Yona alipogoma kutumwa na Mungu kwenda Ninawi, akaenda Tarshishi.
Amen. Amina.
Alichofanya Mungu ni kuyatibua maji.
Hey. Yes. Yes.
Alipotibua maji, merikebu ikashindwa kusonga.
Ndio.
Wakaanza kutafutana nani aliyesababisha maji yatibuliwe.
Hey. Nani huyo? Yes.
Yona alipoona maji yamefika shingoni, asema ni mimi, nitupeni na bahari itatulia. Maji yatatulia.
Amen.
Sema amina ya radi na ubarikiwe sana.
Amina.
Nataka nikueleze wazi.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Kuna watu hapa wametulia tu, lakini wametumwa na Mungu duniani na hawataki kuliendea kusudi la Mungu.
Ndio. Ni kweli? Yes.
Leo tunataka kuyatibua maji.
Aya! Hey!
Maji yakitibuka yanagawa.
Ndio.
Wewe uliotumwa lazima ujue ulichotumwa.
Oho!
Hautavuka pale, lazima Mungu atambulishe wito wako kupitia maji.
Amen.
Ujue umetumwa kama nani duniani.
Ndio.
Sema ameni nzuri.
Amen.
Itika amina nyingine ya radi. Kuna namna tu ya kinabii ya kutibua maji.
Ndio. Ndio. Yes.
Mwenye karama yake ilikuwa imezama, ikaibuka ikaanza kuelea juu juu namna hii.
Hey. Oho!
Kwa sababu kuna watu huku wana vipawa, wana huduma, lakini zimelala, ziko ndani,
Wanavyo. Ndio. Ni kweli. Yes.
zimetulia tu, ziko ndani. Ni mpaka wati maji yatibuliwe ndio unashangaa kuna kitu kinakutesa cha wito ndani.
Zitibuliwe. Ndio. Hey.
Na usipokwenda kufanya Mungu alichokutuma, unaugua, unapata matatizo.
Yes. Ndio. Ni kweli.
Ukianza kuyafanya yanayopendeza moyo wa Mungu, unashangaa hali inakuwa shwari kwenye maisha yako.
Yes. Shwari. Yes. Amen.
Kuna kitu cha kimungu ambacho umebeba.
Yes. Kipo.
We kalia kukaanga vitumbua tu na kuchemsha makande. Unaowachemshia makande hawana shukurani.
Ni kweli.
Wakisikia njaa wataenda hata kwa mama ntilie.
Kabisa kabisa kabisa.
Wakisikia njaa wataenda hata kwa nani, Hadija Mashauzi. Wewe nikakwambia wewe peke yako unajua kupika.
Hapo. Yes.
Yuko Mungu mwenye asili ya ndoa, ambaye ukimtumikia, hata ni mke hata ni mume anataka kuchepuka, anamtokea, anamtumia malaika, anamwambia rudi,
Aya. Hey. Ndio. Hey. Ehe. Ndio. Wewe. Hey. Hey.
rudi upesi,
Hey. Yes. Yes.
rudi upesi kwa Mathayo, rudi upesi kwa Magdalena, kwa sababu huyu ndio mtu wa hatima yako.
Ndio. Eh. Ndio. Ndio. Yes. Amina.
Shetani akichafua maji, akitibua maji, vurugu na machafuko yanainuka.
Yes. Amen. Kabisa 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 kabisa.
Na maji yana tabia ya kitibuliwa.
Yes. Amina.
Kilicho chini ndo kinakuja wapi?
Juu.
Kinakuja juu.
Yes. Ho. Yes.
Ninaona chochote kilichowekwa kilindini baada ya ibada ya leo kinakuja juu.
Chochote. Ya. Wewe. Hey.
Lazima uelewe tuko ndani ya siku 50 za Pasaka.
Ehe. Amen.
Baada ya Kristo kufufuka, tunaelekea siku 50.
Amina. Yes.
Na Pasaka manake ni kupita juu.
Amen.
Kama kilichokuwa kimezama chini kilikosa nguvu ya kuibuliwa kikaja juu.
Ndio. Ndio.
Ndio maana Pasaka hii tunataka kikanyanyuliwe, iko mamlaka inakwenda kukitoa kilindini chuma kilichozama na chenyewe kitaelea juu.
Ipo. Aya. Amen.
Na mimi naagiza chochote kilichoshushwa kilindini, kinyanyuke kiwe juu.
Chochote
Anayetibua maji atibue maji leo.
Oho.
Kilichozama kije juu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Biashara yako ije juu kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Nasema uchumi wako uje juu kwa jina la Yesu Kristo.
Uje.
Nyota yako ije juu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Hallelujah.
Mkate wa uzima. Mkate wa uzima.